ITV imetembelea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kushuhudia madhara ya mvua zinazoendelea kunyesha, ambapo katika barabara ya Shekilango eneo la Bamaga maji yamejaa na kusababisha magari kupita kwa taabu, huku msongamano wa magari ikitawala katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi na barabara nyingine zilizojaa mafuriko.
Mafuriko mengi, mvua zinanyesha, mifereji imeziba.
Mnaambiwa mnavuka kwa 500?
1000.
1000.
Mpaka
Sasa safari inaelekea wapi?
hapa mimi ni safari naelekea Tegeta. Mpaka sasa hivi sijafika kazini. Sijafika kwa sababu na foleni sana.
Kweli hii ni kero kwa kweli. Hii ni shida kwa kweli.
Kero, umeamua na kuvua viatu?
Nimeamua na kuvua viatu kabisa kama unavyoniona kiongozi.
Sasa pengine hapa mnavushwa na kwa shilingi ngapi?
Hapa kuvushwa inategemea na makubaliano na mtu anayekuvusha kutokana na mazingira yaliyopo. Kwa kweli bei lazima izidi.
Maji ni eneo la Sinza Afrika Sana jijini Dar es Salaam. Hali si shwari, maji yamejaa katika maeneo mbalimbali, licha ya kwamba tunaona askari wa usalama barabarani nao wakijitahidi kuweza kuvuta magari na kuongoza magari, lakini wananchi wa eneo hili wanasema hali si shwari. Tuzungumze na mmoja wa mkazi wa eneo hili.
Yaani nimevua viatu, maji yamejaa sana, tumeshuka tokea shule. Yaani maji yamejaa kiasi cha kwamba hadi nilitaka kukata tamaa nisiende kufanya biashara, maana maji yamejaa sana.
Hali naizungumza kwamba ni nzito sana. Ni kero kwa Watanzania kwa kweli. Au kwa Dar es Salaam nzima ni kero kwa kweli, kwa sababu naona sasa hata miundombinu sasa hivi inakuwa ni nzito.
Watu wanaweza wakaenda kazini kweli?
Watu waende kazi sasa hivi, hali ni ngumu sasa hivi.
Uko eneo la Mabibo, kuta za nyumba zimeanza kupasuka kutokana na maji yanayopita kwa kasi katika mto Ng'ombe na kusababisha hali ya hofu kwa wanawake na watoto.
Yaani tumeathirika kwa kiwango kikubwa sana, ukizingatia watoto wetu wanasoma shule Makuburi mpaka shule ya Makamba. Kwa hiyo wanatumia daraja hili. Kuna wafanyakazi watoto wetu ambao wanatuzunguka wanafanya katika viwanja hivi binafsi na ni viwanja vya wawekezaji, wanatumia daraja hili. Na wagonjwa, kuna hospitali sisi hapa Mabibo tunategemea hospitali ya Makuburi nani ile pale pale nani hospitali ya dispensary, tunatumia daraja hili. Lakini baada ya daraja kuondoka, sisi tutaathirika vibaya sana. Kuna wajawazito ambao wanatumia daraja hili, tunaomba serikali itusaidie.
Maji ni barabara ya Shekilango Sinza jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo unaona wananchi wanapata shida kupita katika eneo hili, lakini pia wenye magari nao wanapita kwa shida katika barabara hii. Wengi wanalaumu na kusema hali hii ya tatizo la miundombinu katika jiji la Dar es Salaam itaisha lini? Kutoka eneo hili la Shekilango jijini Dar es Salaam, Samuela, ITV.